Hakika mwambie tena jirani yako utapata raha sana. Alafu mwambie hebu chukua daftari lako na Biblia. Kila mtu chukua daftari lako na Biblia, tujifunze neno la Mungu. Na kama kuna mtu uko hapa una kauzuni ndani kwenye moyo, una tatizo limekuwa mzigo kwako, liambie tu hilo tatizo, ubaki na mimi hapa, kwa sababu baada ya dakika chache litatoroka lenyewe, litakukimbia. Amen. Amen. Hebu andika somo letu. Andika somo letu na kusubiri uchukue daftari lako, ufungue ukurasa mmoja wapo, uandike somo letu la leo. Andika somo letu, kuyang'oa matatizo ya kulogwa. Kuyang'oa matatizo ya kulogwa. Kuyang'oa matatizo ya kulogwa. Kuyang'oa matatizo ya kulogwa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha matatizo. Na wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza somo linaitwa vyanzo vya matatizo. Na hakika tulijifunza, tukaomba. Leo ninataka niongee na mtu mmoja ambaye amelogwa. Je, mchungaji, sisi watu tuliookoka tunaweza kulogwa? Je, mtu wa Mungu anaweza kulogwa? Je, mtu ambaye anasoma neno anaweza kulogwa? Je, mtu mwombaji anaweza kulogwa? Ukitaka kujibu hilo swali ni lazima ujiulize, je, Wagalatia walikuwa ni watu wa Mungu au sio watu wa Mungu? Je, walikuwa wamempokea Yesu au hawajampokea Yesu? Hebu nenda na mimi kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ya 3, uanzie mstari ule wa kwanza. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka kwanza nijibu hilo swali la kwanza ya kwamba je, mtu wa Mungu anaweza akalogwa? Ndiyo, ukizubaa unalogwa. Haleluya. Ndiyo, usipoomba vizuri unalogwa. Ndiyo, kama hauna maarifa ya kutosha unalogwa. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Je, hawa watu walikuwa wanamjua Yesu? Hawamjui? Wanamjua hawamjui? Lakini wanaambiwa ni nani aliyewaloga? Ina maana kumbe unaweza ukamjua Yesu na bado ukalogwa. Hapa huwa tunatofautiana na watu wengine, waumini, wapendwa, walokole. Hapa tunatofautiana kwa sababu endapo wewe ni mlokole, ni mpendwa, ni muumini, ni muamini wa dini fulani ambaye unaishi kwa kanuni za mwilini, kulogwa ni lazima. Yaani hauendi kuwatafuta wachawi wa kuloge. Yaani wenyewe utajikuta tu walishakuloga. Ili ufike mahali usilogwe, ni lazima ujue ile kanuni ambayo ni watu wachache wanaijua, ya kwamba mimi ni roho inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili, na muunganiko wa hivyo vitu viwili unatengeneza kitu kinachoitwa nafsi. Ni lazima ujue ya kwamba mimi ninayeongea hapa ni roho iliyotoka mbinguni ikaingizwa ndani ya mwili, mwili ukiwa kama chombo cha kunitembeza duniani. Usipojua hayo, then subiri wachawi wakuloge. Wiki kama moja iliyopita, wiki ile nyingine, baba alikuwa anatufundisha kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Na hakika wana wa Mungu tulifunuliwa. Nisikie kelele za wana wa Mungu waliofunuliwa. Nisikie kelele kubwa ya wana wa Mungu waliofunuliwa. Kwa hiyo tukajifunza ya kwamba kuna mambo mengi ambayo umefungwa kwa sababu wewe unawaza ya kwamba wewe ni mwili. Kwa hiyo nikaja kugundua wachawi ni watu kabisa wana miili, lakini wana operate kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoongelea kulogwa ni kwamba wanamtafuta mtu ambaye hajui ukweli kuhusu roho yake, kuhusu yeye alivyo, kuhusu makusudi ya Mungu duniani, alafu wanaanza kumjazia magonjwa, wanaanza kumjazia mizigo, wanamfanya asiwe na akili, wanamfanya asichukue hatua, wanayafanya maisha yake yanakuwa ya ovyo ovyo. Siku hii ya leo kupitia somo hili tutavunja kila kifungo cha kichawi ambacho kimewekwa kwenye maisha ya mtu. Aidha unajua ya kwamba ni kifungo cha kichawi au hujui, sisi tuna namna ambayo tunakiendea kwenye ulimwengu wa roho. Ukakikamata kifungo hicho, ukakivuta kwa nguvu zako zote, kikavunjika kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Ya kwamba kuna mtu matatizo yako unayoyapitia ni kwa sababu tu ya kulogwa. Na wanaologa uwaga hawana sababu. Anayeloga hanaga sababu. Mwingine wivu tu. Mwingine ulikuwa unafanya kazi mahali, sasa hivi wanasoma kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kulingana na mahesabu ya kiroho huyu mtu mwaka huu atapandishwa cheo. Ili asipandishwe cheo ni lazima tumloge ili miguu yake ipindepinde. Ni lazima tumloge aonekane kama hana akili sawasawa. Ni lazima tumloge macho yake yafifie, asiwe anaona. Ni lazima tumloge awe mgonjwa mgonjwa, alafu ugonjwa wenyewe akienda hospitali wanamwambia matibabu yako yanapatikana KCMC, yanapatikana Mount Meru Arusha, yanapatikana sijui hospitali gani Mtwara kule. Alafu bosi wako atawaza, kwa sababu huyu mtu ana kliniki ya kila mwezi, tumhamishie Kilimanjaro, tumhamishie Arusha, tumhamishie Mtwara. Lakini kumbe kale ka ugonjwa kameletwa ili usiende kwenye ile nafasi, kale ka ugonjwa kameletwa ili usiingie, ili usipandishwe kile cheo. Mimi asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana, kazi yangu ni kuanza kutambua hayo maeneo madogo madogo kwenye maisha yako ambayo hata hauwazi kama ni ya muhimu, lakini unaona tu mambo yanazidi kuharibika. Unaenda kwenye ofisi, unaona tu watu wanakushangaa, wanawaza huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Kumbe umelogwa, sura yako ionekane ya ovyo ovyo. Ukipita hivi ni kama vile unatisha, ukipita watu wanaguna, ukipita sehemu nyingine watu wanakuzomea. Ni nini? Ulikuwa na jambo ambalo unatakiwa kulitimiza duniani, lakini waliokuangalia kwa macho ya rohoni, kwa macho ya kichawi, wakiangalia wanaona hatima yako kubwa, wakiangalia wanakuona utakuwa mama wa taifa kubwa, wakikuangalia wanaona utazaa rais wa miaka ijayo, wakikuangalia utazaa mkuu wa majeshi wa miaka ijayo, wakikuangalia utazaa mawaziri, utazaa maaskofu. Wanakwenda wanalikamata tumbo la uzazi, unakuta mama anahangaika, jamani mimi sizai, jamani, jamani mimi sipati watoto. Anakuja huyo huyo kuloga, anakuloga, unakosa kibali kwa mume wako, unakosa kibali kwa wakwe, unakosa kibali kwa kila mtu. Baadaye wanaanza tu, wewe unakaa tu hapa, unajaza tu sijui nini, maneno ya ovyo ambayo wanaongeaga. Lakini kumbe kilichofungwa ni kile ambacho kingezaliwa. Kilichofungwa ni kile cheo ambacho unatakiwa kukipata. Kilichofungwa ni ile akili ambayo Mungu amekuwekea. Kwa habari ya Wagalatia, jamaa anawauliza ni nani aliyewaloga mkose akili? Ya kwamba kumbe mtu Anaweza akalogwa akakosa akili. Wakimwangalia mtu kwenye ulimwengu wa roho, wanaona kabisa huyu mtoto anapokwenda atakuja asome, atakuwa mtu mkuu kwenye familia yao. Akiwa na ukuu huo na huko anamjua Mungu, baadaye atatusumbua. Kwa hiyo wanaamua kumfunga akose akili darasani, wanaamua kumfunga awe tu mtoro shuleni, wanaamua kumfunga mtoto huyu asipende masomo, anaamua kumfunga baadaye awe mvuta bangi, baadaye anakuwa mlevi. Mnashangaa ya kwamba huyu kaka kwa kweli ni mlevi, lakini alipokuwa mdogo alikuwa mtu mzuri. Ujua amefungwa, kuna mahala alikuwa anakwenda, njia yake kaonwa na wale wasoma nyota, njia yake kaonwa na walogaji, njia Kuna watu wengine wamefungwa na ndugu tu, vifungo vya ndugu tu. Ndugu tu anakuonea wivu kwa jinsi ambavyo ulivyo, anaamua aende kwa wachawi akufunge. Leo nataka niongelee uchawi wa kupiga mafundo. Hebu sema uchawi wa kupiga mafundo. Kwa nini naongelea hivyo? Ni kwa sababu watu wanaweza wakafungwa kwa uchawi wa aina mbalimbali. Kuna uchawi wa vitabu ambako huo tutaongelea siku nyingine, ambako kuna watu wameandika kabisa kitabu kurasa fulani fulani, ukisomewa hizo kurasa unadhurika. Wakikusomea hizo kurasa unapinda uso, wakikusomea hizo kurasa unaanza kuchechemea, unakuwa mlemavu. Wakikusomea hizo kurasa unaweza hata ukafa. Lakini wachawi mara nyingi hawapendi kama vile kukuua, wanataka wakuone tu unateseka, wakuone umezubaa, wakuone unatangatanga. Hiyo ndio furaha yao. Na pengine wakianza kuulizana wanapongezana, tumemkomesha. Leo ni zamu yao kuwakomesha kwa jina la Yesu. Ninataka mtu mmoja ambaye leo ataomba, kama kuna wachawi wamejificha mahali, wakimbie wakajificha kabisa mashimoni. Wale waliokwenda kwao kwenda kutaka msaada kutoka kwao wakatoa makafara, na wenyewe wakimbie kwenda kutaka msaada kwao. Wakifika kule waambiwe, huyo amepata mganga mkubwa kuliko sisi, yule akifunga hakuna awezaye kufungua. Na mimi kwa sababu nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, lolote nitakalolifunga mbinguni litafungwa na duniani, lolote nitakalofungulia duniani litafunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo usiwe na mashaka. Kama kuna mtu alienda kwa mganga akaenda kukushtaki kwa waganga kwa sababu anataka nafasi yako ya kazi, anataka nafasi yako ya biashara, anataka familia yako iteseke, leo tutamtolea hukumu yake kwa jina la Yesu. Kwa sababu maandiko tayari yananipa mimi kibali cha kuwashambulia jambo lolote linalokatazwa kwenye Biblia. Ninataka nikukumbushe tena asubuhi ya leo, kama umesahau, ya kwamba kama kuna jambo linatakiwa kutekelezwa duniani, Mungu hatashuka duniani kulitekeleza. Atanitumia mimi, kama ni silaha atanitumia kama silaha, kama ni rungu atanitumia kama rungu, kama anataka aunguze mji atanitumia kama mwali wa moto, kama anataka kumpura mtu mpaka aishe atanitumia kama chombo kikali chenye meno cha kupuria, na kama anataka kutembea mahali atatembea kwa miguu yangu, kacha kacha kacha, ataenda mpaka hapo anapotaka kwenda. Na kama anataka kumhukumu mtu atatumia kinywa changu kumhukumu. Usitegemee hata siku moja ya kwamba utaisikia sauti nyingine ya Bwana ikikwambia, mwanangu mpendwa, kuanzia leo hautalogwa tena. Ninapokuambia hivi ndio Bwana anakuambia, ninaposema hivi ndivyo Bwana anasema. Nitakapowapiga wachawi ndio Bwana amewapiga, kwa sababu mimi ni chombo cha Bwana, mimi ni silaha za Bwana, mimi ni mtu wa mbinguni, mimi ni jasusi la mbinguni, mimi ni mwali wa moto. Ekariapata ya mashata. Kama hujajijua ni wewe tu. Leo yoyote yule ambaye amenyosha mikono yake juu ya mtu ambaye yuko hapa ajiandae. Ninakuja, nakuja, nakuja, nakuja kwenye anga zako, nakuja kwenye kambi yake, nakwenda rikata ya mashato. Leo ni siku ya kuwafuata bila kujali kama wameniloga hawajaniloga. Walipokuwa wanamloga mmojawapo wa hawa, Alikuwa ananiloga mimi. Walipokuwa wanamloga mmojawapo wa hawa, kwa sababu pengine hana maarifa, walikuwa wanamloga Yesu aliyowafia msalabani. Na yoyote ambaye anamloga Yesu, Yesu ni mwana wa kwanza wa Mungu na sisi ni wazaliwa wa pili. Ndiyo maandiko yanasema ya kwamba wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndiyo wale waliozaliwa kwa namna ya roho, sio kwa namna ya mwili. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Waebrania, yule atakasaye na wale watakaswao ambao ni sisi hapa, wote twatoka kwa Baba mmoja. Ndiyo maana sioni haya kuwaita ndugu. Ungepiga makofi kwa Yesu. Yesu mwenyewe anasema sioni haya kuwaita kaka zangu, sioni haya kuwaita dada zangu, na mimi sioni haya wala hakuna dhambi yoyote kumwita Yesu kaka yetu mkubwa, kwa sababu Yesu anasema, Baba, wale wote walionipa, wale wote walionipa. Kwanza anasema jambo la kwanza, yote ulionipa mimi nimewapa hao. Ya kwamba vyote alivyopewa Yesu, mamlaka akanipa, nguvu akanipa, uwezo akanipa, kushinda mauti akanipa, uzima akanipa, uwezo wa kuchambuka, uwezo wa kuwa mwana akanipa, uwezo wa kuonwa na mashetani yakaanza kulia ya kwamba wewe mwana wa Adamu, mbona umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Na wenyewe akanipa. Alafu anasema, Baba, uwatakase kwa neno hii kwa kweli, na neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo haujajua nguvu ulionayo, lakini leo pachawi, wachawi popote walipo kule, waganga wa kienyeji, wasoma nyota popote walipo, waliichukua damu yako kwa kuchanja chale, wakawaza ya kwamba ndio imeisha. Na mtu mwingine akachukua nguo zako, nguo za ndani akapeleka kule. Wengine wakachukua nguo kabisa ya ndani ikiwa na damu ya uzazi, ikiwa na damu ya uzao, ili kwamba kifungo kile kikamilike kwa nguo hiyo na damu. Leo nawatangazia ya kwamba imeandikwa ikariamashatalaba, yeyote yeyote atakayesimama kinyume chako, na yeyote atakayesema neno, yeyote atakayetenda neno, leo ninamhukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wachawi wanalogaji ya kwamba mtu tu ambaye hakupendi, mtu anayezengea cheo chako, mtu anayezengea biashara yako, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Wengine tunawaita waganga wa kishenzi kwa sababu ni watu wasiokuwa na maana kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwa nini wanaloga mtu, hawana hata sababu. Wengine wanaenda kwenye vikao vya kichawi, kwenye mabaraza ya kichawi, wanaulizwa unataka kufanyaje? Naona huyu anakuja kwa kasi sana, nataka apinde uso ili wawaze ya kwamba hana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Nataka nimrushie usingizi, akiwaza anataka kwenda kazini ashindwe. Nataka nimturushie kaugonjwa, mwili wake huo unatetemeka tu. Leo ninataka niwaambie ya kwamba vyovyote walivyovirusha kwetu tunavikusanya. Kama alirusha ugonjwa mmoja, ukusanye. Kama amerusha mawili, yakusanye. Kama amerusha matatu, yakusanye. Kama amerusha laana, na zenyewe zikusanye. Kama amerusha mabalaa, yakusanye. Kama amerusha roho za ajali, zikusanye. Ziweke ziwe rundo moja kubwa. Alafu wakati wa maombi unachukua ile rundo, unaliongezea nguvu kama mara 7, alafu unaliachia.
Naliambia wewe rundo la magonjwa, wewe rundo la mateso, wewe rundo la matatizo, wewe rundo la dharau, wewe rundo la kutokuaminiwa na wakubwa, leo ninakuamuru kwa jina la Yesu, nenda kwa yule aliyekutuma, na ukienda huko usambae kama bomu la nyuklia, likupige wewe, lipige watoto wako, lipige uzao wake, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa maana maandiko yananiambia mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, bali mimi Mungu na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Umerehemiwa wewe uzishikae amri za Bwana. Umebarikiwa wewe uzishikae njia za Bwana. Bali adui zako kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne watasambaratika kwa jina la Yesu. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Torati. Kuloga kwa kupiga mafundo. Leo nataka tuwashughulikie wale, kwa sababu Bwana amesema asiwepo, asiwepo, asionekane. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Kutazama bao ni ile kwenda kupiga ramli, kujikuuliza ya kwamba je, maisha yangu kesho yatakuwaje? Je, safari ninayoiendea niende au niache? Kwa sababu wachawi wana uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho, wanakuambia nyota yako leo haiwaki vizuri, usiende kwenye hiyo safari. Wale watu wengine wa rohoni wakiambiwa hivyo wanakaa nyumbani. Ulishawahi kusikia mtu anasema leo hii kwangu ni siku mbaya, namba yangu mimi ya bahati hainiruhusu kusafiri leo? Ni kwa nini? Wamepigiwa bao mahali na wameambiwa ya kwamba sio siku nzuri. Lakini mimi ninachotaka niwaambie leo, hakuna atakayewapigia bao ya kwamba tunakwenda kuwafuata, kwa sababu mimi nimefunga anga, nimefunga nchi wasipate taarifa yoyote. Nimezifunika nyota za watu hao kwa damu ya mwana kondoo. Yoyote anayefuatilia nyota, ile nyota itawaka kiasi cha kumuunguza na kumuumiza. Ndiyo maana nyota ya Yesu waliiona wakaifuata, badala ya kuichukua wakampelekea fedha, badala ya kuichukua wakampelekea manemane na uvumba. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna nyota nyingine duniani zikianza kuwaka zinawaka in such a way kwamba wachawi hawawezi wakazigusa, wachawi hawawezi wakaifanyia chochote, wachawi hawawezi wakaiuza mahali, kwa sababu kuna baadhi ya nyota hakuna mtu anayeitaka. Akitaka mtu kuchukua nyota yangu inabidi afanye kazi, kwa sababu atafanikiwa kuigusa, lakini kuichukua nyota hawezi. Na kama ikiruhusiwa na Mungu, ikifika kwenye kambi ya adui inageuka silaha yenyewe, inaanza kulipuka, inaanza kuunguza kambi za adui. Ni kwa nini? Kuna watu tumeletwa duniani kwa ajili ya mission maalum, na hauwezi kutuua, huwezi kutufanya chochote, huwezi kutufukuza, huwezi kutufanya, yani huna lako, you have nothing on us. Yesu akasema yu haja yule mkuu wa nchi, yu haja mkuu wa anga, lakini hana lolote kwangu. Kwa hiyo kuna watu mko hapa ambaye mkuu wa anga hana lolote kwenu, lakini amefanikiwa kuwadanganya danganya, amefanikiwa kupindisha pindisha mambo fulani, na ninyi mnawaza ya kwamba ndio maisha ya kawaida. Nimetumwa na Bwana asubuhi ya leo nikwambie, hayo unayoishi sio maisha yako, sio maisha ya kawaida hayo. Kuna maisha zaidi ya hayo magonjwa, kuna maisha zaidi ya yale mateso, kuna maisha zaidi ya dharau hiyo, kuna maisha zaidi ya familia, kuna maisha zaidi ya vilio, kuna maisha. Akasema asiwepo mtu wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Hao watu nilishaanza kuwatangazia kuanzia siku ya kwanza.
Kwenye anga la Dodoma kama bado wapo, waendelee kufunga virago waondoke, kwa sababu hakuna nafasi kwa ajili yao. Hakuna nafasi kwenye anga, hakuna nafasi kwenye nchi, hakuna nafasi kwenye milima, hakuna nafasi kwenye mabonde, hakuna nafasi kwenye majumba tena, kwa sababu leo tutaanza kuomba. Rikosatayama shetelele ekoriakatayama sontororobo. Naofuata kwa jina la Yesu, naofuata nyumba kwa nyumba, naofuata chumba kwa chumba, alafu utageuka, macho yako yatakuwa kama mwale wa moto. Utatembea ukisema nakuja, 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 unakwenda mpaka chumbani kwake, unamuibukia. Na bahati mbaya kwao nimefunga ulimwengu wa roho, hakuna taarifa watakazozipata. Kwa hiyo ukiwaibukia watakuuliza umekuja kutafuta nini, unawauliza ulikuja kutafuta nini kwangu. Bwana akamwambia, akaendelea anasema, wala mwenye kubashiri. Kubashiri nini? Kutabiria mtu eti nipe kiganja chako cha kulia, mkono wako huu, hizi alama hizi zinaonyesha utakuwa tajiri sana, na jana umelala na njaa. Ni kweli kiganja kilitengenezwa kwa ajili ya mtu tajiri, na mimi ninacho kiganja changu cha mtu tajiri, lakini pesa zenyewe ziko wapi? Utajiri wenyewe uko wapi? Wewe unajua ni mtu mwenye mamlaka sana, ukisema neno lolote litatokea, lakini mbona leo mimi niko chini hivi? Waambie ni kweli umesema mimi ni mtu tajiri na ninajijua kwamba mimi ni tajiri, mimi ni mtu mwenye mamlaka na ninajijua ni mwenye mamlaka, nipe mamlaka yangu. Lazima, lazima. There is nothing like biological accident. Ya kwamba mimi kwa kweli mama yangu hakutakiwa nizaliwe, alinipata kwa bahati mbaya tu. Waga kitu hicho hamna. Every birth on earth is planned by God and it has the purpose. Uzao wa mtoto aliyezaliwa na mama kichaa, aliyebakwa na walevi usiku, uzao wa mtoto wa mama mlemavu aliyebakwa na yeye na ndugu zake, bado mtu huyo atakayezaliwa ana mapenzi ya Mungu mle ndani. Hakunaga biological accident. There is nothing like a biological accident. Wanaozaliwa kwenye dhambi wana mpango wa Mungu, na wanaozaliwa kwenye ndoa wana mpango wa Mungu. Kutakuwepo na wazazi wenye dhambi, mama mwenye dhambi na baba mwenye dhambi, waliokosea kufuata mapenzi ya Mungu, lakini anayezaliwa Mungu ana makusudi naye. Baba alitufundisha kwa muda wa kutosha, sitaki kurudia, ya kwamba mimi ni pumzi ya Mungu. Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Huyo ndiye Adamu wa kwanza. Mavumbini ulitwaliwa na mavumbini utarudi. Huyo Adamu wa kwanza atarudi mavumbini. Lakini mimi, anasema huyo wa pili ni roho iuishayo. Anasema mwili kuurudia mavumbi ulikotwaliwa na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo kila roho imetoka kwa Mungu na kila roho ina kusudi. Lakini wanapofika duniani, Baba alitufundisha, ulipojikuta tu umeingia kwenye mwili wenye dhambi, unaingia kwenye vifungo. Kwa hiyo roho ya mtu inahitaji kumpokea Yesu ili iondolewe ile dhambi ya asili. Kwa hiyo leo sisi tuko hapa kwa sababu inawezekana kwenye kupita-pita kwetu kuna mahala ambako tulidanganywa ya kwamba mimi ni mwili, na adui kupitia hiyo concept ya kwamba mimi ni mwili akaifunga roho yako. Kwa hiyo unajikuta sasa huwezi ukafanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu mtu, hebu sema mtu aliyetoka mbinguni amefungwa. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kumfungua huyo kwa jina la Yesu. Na kimsingi, hebu sema kimsingi, Alafu ishia hapa nikwambie, kimsingi mtu mimi, yani mimi nikifunguliwa, nikifanikiwa, mwili wangu wote utafanikiwa. Kama mimi ndani nikistawi, nikifunguliwa, mwili wangu na wenyewe kama ulikuwa na magonjwa utafunguliwa. Ndiyo maana maandiko yanasema roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu. Ikiwa na maana ya kwamba mimi rohoni, mimi waliotoka kwa Mungu, mimi mtu wa mbinguni, nikikaa vizuri mwili wangu utafuata maelekezo yanayotoka ndani. Mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Unayenielewa sema amen. Ya kwamba huyu wa ndani alishadanganywa akafungwa. Huyu wa ndani alishawaza ya kwamba na yeye anaumwa kwa sababu mwili unaumwa. Huyu wa ndani alishanyong'onyezwa na matatizo mbalimbali ambayo umekutana nayo kwenye maisha. Kwa hiyo ukiwa unatembea wewe, kwa sababu wewe mwili na wewe wa ndani mko pamoja, yule wa ndani anachungulia nje kupitia macho, ananusa kupitia pua, ananena kupitia kinywa. Ulishawaza tu mimi ni mwili. Kwa hiyo mwili ukiwa unaumwa, ukilala kitandani mpaka waje wakugeuze. Nikupe ushuhuda huu hapa. Kuna wakati fulani, kwa miaka mingi sasa, nilikuwa na ugonjwa ulikuwa unaitwa dengu. Kulikuwa na dengu ilitokea mara mbili. Dengu moja ya kutengeneza ambayo baba ilipigaga ikafutika. Wangapi wanakumbuka? Baba akaipiga ile ikafutika kabisa. Lakini kulikuwa na dengu nyingine ilikuja kabisa ugonjwa. Kwa sababu ugonjwa wa dengu upo ambao unaambukizwa na vimelea vinavyoambukizwa na mbu kabisa, viumbu fulani hivi vyeusi ambavyo vinauma wakati wa mchana. Kwa hiyo ule ugonjwa nikaugua. Mtumishi wa Bwana, nikiwa nimeokoka hivi hivi, nikiwa mchungaji tena ngazi ya RP, ila tu nilikuwa sijatumwa. Kwa hiyo ule ugonjwa ulipokuja, mimi nilikuwa mmojawapo watu waliougua. Nimelala ndani kama wiki. Kila siku moja inapokwenda nasikia kama uhai unaondoka ndani yangu. Kitu cha kwanza, mtu unaumwa kichwa sana. Sawa? Macho hayo ukiangalia ni kama vile yanataka kudondoka, yani huwezi kuangalia. Cha pili, hauna kabisa hamu ya kula chochote. Hata ukinywa maji ni machungu, kama wale wenzangu wa zamani zamani kidogo mlishawahi kumeza chloroquine. Maji machungu kama chloroquine. Kwa hiyo adui analeta ugonjwa, alafu anafunga sustaining systems kama chakula. Kama walishawahi kuwa na mgonjwa, huwa kitu cha kwanza tunaulizaga anakula? Kwa sababu kama mtu anaumwa, cha msingi tuseme tu daktari yuko hapa. Ukiacha kula baada ya muda utakufa. Si ndio? Si ndio daktari? Yaani ukiacha kufa ukasema mimi sitaki kula, nimegoma. Tunajua kabisa kama ukiendelea na huo msimamo utakufa. Utakufa tu. Ni swala la nini? La wakati. Watu wengine ndani ya siku 7 unakufa, lakini wale ambao waga tunajitoa mwanga tunafunga siku 3 siku 4, unaweza ukakaa. Siku ya 7 umekuwa mdhaifu, siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10. Lakini kama unakunywa hata maji unaweza ukakaa. Ndio maana watu wanafunga siku 40 na zaidi. Majeshi majeshi. Kwa hiyo aidha huwa unapata maji unakunywa au unakula chakula. Ukiwa mgonjwa alafu unaweza kula ile chakula kikabaki humu ndani, utajua utakuwepo tu kwa muda mrefu. Lakini shetani anachokifanya akitaka kuondoa uhai, analeta ugonjwa alafu anaondoa hamu ya kula. Kwa hiyo unabaki tu, kwa sababu shetani hawezagi kufunga pumzi, kwa sababu ile pumzi ilitoka kwa Mungu. Ndio maana utakuta mtu amelala kitandani amekonda, lakini hafi. Nini? Wakati wake bado. Kula hawezi.
Unamwekea drip, zinaenda baadaye zinajua zinakotokea. Na mtu anaweza akaishi akiwa mifupa tu, cha msingi pumzi ile iwemo ndani. Majeshi majeshi. Yaani atembea kama ngongoti hivi, mifupa tu yani, lakini pumzi imo ndani, hawezi kufa. Ni kwa nini? Mpaka ile pumzi ikitoka ikirudi kwa Baba ndio tunasema huyu mtu amekufa, si ndio? Lakini baadaye wanawaza pumzi ingalimo, hajafa. Wakija kupima pumzi bado ipo, hajafa. Pumzi bado ipo, hajafa. Mpaka ile pumzi ikitoka ndio mtu anakufa. Kwa hiyo kwenye ishu yangu hiyo nikawa mimi ninaumwa. Yaani sitaki kumwangalia mtu, sitaki kula, nataka tu kulala. Ukilala baadaye unajisikia vizuri kulala. Mpaka baadaye unavolala unawaza hivi bado niko hai au nimekufa? Maanake mbona ukimya huu mkubwa? Baadaye ukiamka ukisikia hata mtu anafungua mlango ni kama vile anakugonga kichwa hivi kwa nyundo. Kwa nikakataza mtu yote asiingie humu ndani, sitaki usumbufu. Amka ule, sitaki. Kali kama pilipili. Nimekaa siku ya pili, siku ya tatu, nikaamua kwenda hospitali. Imani imeshindikana. Nimekemea lakini naona nguvu tu inaisha. Nikaenda hospitali, nikapewa dawa. Unakunywa dawa za dengu. Dengu yenyewe eti dawa ni Panadol tu, sijui wanakupa, sijui na nini. Basi nikawaza hivi haya maisha mpaka lini? Nikakaa siku ya 4, siku ya 5, wiki ikaisha nimelala. Wiki iliyokuwa inafuata nilikuwa na safari ya kikazi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi nikamwambia mke wangu, mimi Jumatatu nina safari, Jumapili nina safari, kwa hiyo nitaondoka. Anayesema amelala kitandani, hawezi hata kugeuka, hajala wiki. Mke wangu akawaza, huyu jamaa kaugonjwa kamemchanganya akili, kwani hajui kama anaumwa. Akaniambia, utaenda na hali hii? Nikamwambia nitaenda, ugonjwa utaishia huko huko njiani. Safari yenyewe nilikuwa natoka Dar es Salaam na kuja Dodoma hapa kikazi. Nikamwambia ugonjwa utaishia njiani. Nikaomba ofisini wanikatie tiketi ya ndege ya saa 12 asubuhi. Kwa hiyo nikaamka saa 9 kwa kujikokota. Yaani najishika hivi na ukuta, naenda bafuni. Anambia tukuogeshe, nikasema hamna, naoga mwenyewe. Najua jinsi nilivyooga, sikwambii hiyo ni siri yangu. Lakini kimsingi hata sikuoga, nilinawa tu uso. Nikakaa huko nikamwaga mwaga maji, wasije wakaniuliza mbona hujaoga. Kwa sababu ukiondoka huko umezidiwa sana, watawaza ataanguka njiani. Na mimi sikuwa nataka waanze kuwaza, kwa hiyo nikawa namwaga maji, wanawaza ya naoga. Lakini kimsingi sikuoga. Nilikuwa niko vibaya. Nikarudi nimejinyunyizia maji, nikajifuta, nikajiandaa. Nikatoka nikamwambia nibebee begi langu. Yaani mke wangu hakuamini kabisa, na watoto wote nyumbani wamekaa pale wanasema anakwenda wapi huyu, anataka kufa. Nikaenda pole, nilipofika kwenye ndege nikakaa. Nilivyokaa tu hivi kwenye kiti nikalala. Ndege ya kutoka Dar kuja hapa kama lisali moja. Nimeshtukia tu ndege imetua, wananiamsha. Amka. Nikaamka hapo navunga sasa watu wasijue kama ninaumwa. Nikaenda mpaka hotelini nilikuwa nimepangiwa. Nikafika asubuhi mapema kwenye saa 1 hivi. Nikamwambia nataka kupumzika. Mkutano unaanza saa 3. Nikaingia chumbani nikalala. Kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kasoro. Nilivyotoka hapo nikaenda nikaomba chai hotelini, wakanipa, nikanywa. Baadaye nikajikokota nikaenda kwenye mkutano. Saa 7 nikajikuta niko kwenye foleni ya chakula cha mchana. Nimepanga foleni, nishaanza kusahau kama nilikuwa naumwa. Nikakuta pale kuna vindizi ndizi, nyama, sijui na nini na matunda matunda, nikavipiga vizuri. Nikarudi tena kwenye mkutano. Jioni hakuna cha ugonjwa, Hakuna cha kuumwa, kwanza nishasahau. Kwa hiyo jioni tu nawaza hivi nakula nini leo, lakini najisikia mwili ni mwepesi sana, mwepesi sana, alafu najisikia kama nina afya mno. Ndio baadaye nikajifunza ya kwamba watu wengi wanakufa kwa sababu ya roho zao kukata tamaa. Siku hiyo kama ningesema tu ya kwamba ninaumwa siendi kwenye mkutano, usingekuwa na mchungaji leo kama mimi hapa. Ungekuwa yupo mchungaji lakini mwingine tu, kwa sababu nisingeondoka. Experience yangu hiyo imenisaidia. Baba yangu mzazi sasa hivi ni mtu wa miaka 80 na kwenye miaka 86. Nilishamuonya nikamwambia, siku ukijisikia ya kwamba leo ninaumwa ukalala kitandani usiamke, ujue ndio kaburi limekuita. Kwa hiyo hata kama mzee anaumwa namna gani, wakati anaamka analalamika, kwa kweli huu mwili leo naumwa sana, lakini yumo nje humo anatembea tembea, mwili wangu unaniuma. Ukimpigia simu anakulalamikia malalamiko mengi, lakini unamuuliza kwani saa hizi uko wapi? Niko huko shambani naangalia angalia shamba. Ni nini siri ya mtu wa ndani kuwa na nguvu kuliko mtu wa nje? Ni siri ya mtu kujijua ya kwamba nikiendelea kulala hapa haisaidii. Hiyo inatusaidia kwenye mambo yote, ambako tulipokuwa tumeumbwa kutoka mbinguni ndivyo tulivyowekewa mle ndani, ya kwamba mimi sikubali kushindiwa hapa. Kama ni kushindwa nikashindiwe kule mbele. Hiyo ndio inayosababisha hata watoto wadogo ukimwambia usipande kwenye kiti, anataka ajaribu mpaka apande. Akianguka atarudi tena atapanda. Ukimwambia hiki usiguse, anataka akijue ni kitu gani, mbona wananikataza nisiguse? Ni asili ya mwanadamu. Yaani pumzi ya Mungu ilivyoingia ndani ilikutengeneza wewe na mimi tuwe hivyo, watu ambao hatukubali kuishia hapa, hatukubali, tunataka twende zaidi. Hasa duniani tulivyotengenezwa na Mungu ameweka hiyo ndani, wakatokea wengine pia wenye maarifa ya kwamba nikitaka huyu aishie hapa, ninatuma roho ya kukata tamaa ndani yake. Nikitaka huyu aishie hapa, ninamtumia magonjwa ndani yake. Nikitaka aishie hapa, ninaipindisha sura yake. Nikitaka aishie hapa, nimpeleke hospitali, alafu akipimwa madaktari wamwambie una kansa, alafu akiambiwa hivyo tu atakuwa anakata tamaa ndani, ile roho yake itaona ya kwamba maisha yangu yameishia hapa. Nimpeleke hospitali wampime, wamwambie ana ukimwi, ili akate tamaa ya maisha, ili tuweze kumuondoa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sema ya kwamba kabla haujasaini wewe kuondoka duniani, hata kama mwili wako umeoza kabisa, hata kama mwili wako umenyauka kabisa, hauwezi kuondoka mpaka wewe mwenyewe ukubali useme ya kwamba sasa imetosha, ngoja niondoke. Ukisema hivyo unaondoka. Yohana akiwa kisiwani kule Patmo, amepigwa mijeledi, mwili wake umechemshwa kwenye mafuta, wamemkatakata kwa msumeno, lakini hawezi kufa. Wakaamua tunampeleka kwenye kisimo cha Patmo ili akiwa kule, kwa sababu kuna nge, kuna majoka, hakuna chakula, atakufa. Alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo, wakati maisha yamekuwa magumu, waliompeleka walishakata tamaa, wanajua amekufa. Ghafla akiwa katika siku ya Bwana, akiwa katika roho siku ya Bwana, akasikia sauti, sauti kama sauti ya maji mengi, akasikia ngurumo, akaambiwa geuka uone maono haya, nawe yaandike uyapeleke kwenye makanisa kule. Akageuka akamwona mtu mfano wa mwanadamu amefungwa mshipi wa dhahabu kiunoni, macho yake yanang'aa kama vile miale ya jua.
iking'aa katika nguvu zake, akiongea kama vile upanga ukatao kuwili unatoka kwenye kinywa chake, na nywele zake kama sufi iliyo safi, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Jamaa akiwa katika roho akawa kama mfu, akaendelea kupewa maelekezo. Kinachoshangaza ni kwamba anasikia sauti, yuko kwenye roho, mwili umekuwa kama mfu, na anaweza akatunza maelekezo. Akapewa maelekezo sura ya kwanza, akapewa maelekezo sura ya pili, sura ya 10, sura ya 15, sura ya 18, sura ya 22, ndicho kinachoitwa leo kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Lakini alikuwaje? Ni mtu ambaye yuko rohoni, ambaye amekataa kufa, ambaye amekataa kuondoka mpaka amuone Kristo katika ukuu wake. Na mimi asubuhi ya leo ninataka nikujengee kitu ambacho kinaonekana kama ni kiburi cha rohoni, cha kujitambua. Kama mtu akikwambia nitakuua, mwambie utakufa wewe na nitakuja kuweka udongo kwenye kaburi lako, na usichukue muda mrefu, ufe haraka iwezekanavyo. Ukimpa siku 3 zinamtosha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni. Ukisema jambo linaandikwa kwenye ulimwengu wa roho, linaandikwa mbinguni, linaandikwa duniani, linaandikwa chini kuzimu, na watekelezaji wanakwenda kulifanya kwa jina la Yesu. Ndiyo maana tukikwambia ubarikiwe, linaandikwa mbinguni, linaandikwa duniani, linaandikwa na kuzimu. Ndiyo maana Balaam akaitwa kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israeli. Baadaye alipofika, Biblia inasema akatunga mithali yake akasema, ni mlaanije ambaye hajalaaniwa? Aliyebarikiwa huwezi kumlaani. Ni kwa nini? Ilipokuwa inaandikwa baraka kuhusu Israeli, iliandikwa mbinguni, ikaandikwa duniani, ikaandikwa na kuzimu, ya kwamba huyu ni wa kubarikiwa, hauwezi kumlaani. Huyu ni wa kuinuliwa, huwezi kumshusha chini. Na mimi asubuhi ya leo ninataka niongee na wale wanaohangaika kukushusha chini. Ninataka niongee na wale ambao wanahangaika kukunyong'onyesha. Leo ni mwisho wao kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wao kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wao, na imeandikwa mbinguni mwisho wao, imeandikwa duniani mwisho wao, imeandikwa na kuzimu mwisho wao kwa jina la Yesu. Mfalme Nebukadreza wa Babeli, siku moja, siku nyingi baada ya kuchukua wana wa Israeli utumwani, wakachukua na vyombo vya nyumba ya Mungu wakavipeleka utumwani Babeli. Siku moja akaamua, amekunywa pombe zake, sijajua alikuwa anakunywa pombe gani, labda konyagi au gongo kabisa, akalewa. Akasema vile vitu vilivyochukuliwa kutoka kwenye nyumba ya Bwana vilete hapa tuvinywee pombe. Vyombo vya hekaluni vikaletwa, akaletewa mfalme hivi hapa, akasema niwekee pombe. Alivyowekewa, amepiga fundo moja, akaona kitanga kinaandika ukutani, Mene Mene Tekeli na Peresi. Mfalme akushtuka, pombe zote zikamuisha. Akaanza kuwatafuta waganga wa Babeli. Amewatafuta waganga wote na wasoma nyota na wenye hekima, akawaita, njooni hapa. Mnaona maandishi hayaondoki hapo. Wanayasoma Mene Mene Tekeli na Peresi, lakini hawawezi kuyatafsiri. Baadaye wakasema, ila kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, huyu ni mkuu wa wachawi na waganga. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe ndio mkuu wa wachawi. Anasema, Danieli, mkuu wa waganga na wachawi wote wa Babeli, nitafsirie tafsiri ya maneno haya. Danieli hakupoteza muda, alikuwa anajijua yeye ni mtumishi wa Mungu, amechukuliwa, yeye ni mtumwa, amepelekwa tu Babeli, yeye ni Myahudi, hajawahi kujua kabisa hayo mambo ya waganga. Lakini mwanzoni kuna kakitu alishakasema. Alikuwepo Danieli ambayo roho bora inakaa ndani yake, ambaye roho wa miungu anakaa ndani yake.
Kwa hiyo haikuwa ishu ya kujifunza uchawi wa Babeli, ilikuwa ni ishu ya kwamba Roho wa Mungu akiwa ndani yako, wakija kama wachawi utakuwa mchawi mkuu, wakija kama watu wema utakuwa wema kwao, akija kama askari unakuwa askari mkuu kwao, wakija wamebeba silaha unageuka wewe mwenyewe unakuwa silaha, unaanza kuwafatua kwa jina la Yesu. Kwa walipokuwa wanamwona ile hekima, chenyewe walichokuaga wanajua ni uchawi tu. Kwa hiyo wanajua kila mtu anayefanya jambo huwa anatumia uchawi. Ndio maana hata wewe kwenu pale wanakuitaga mchawi, kwa sababu wachawi wanajua jinsi ya kumuibukia mtu na sisi tunajua jinsi ya kuwaibukia. Haleluya, haleluya! Wanajua kuibukia watu na sisi wenyewe tunajua jinsi ya kuwaibukia. Safari yale maombi ya Baba unilinde sijui na wachawi na nini, hatutaomba maombi ya namna hiyo. Maombi yetu siku hizi ni wachawi popote mlipokaa, ninawafuata kwa jina la Yesu, ninawapiga kwa makombora, na wanyong'onyesha na wayeyusha kwa moto kwa jina la Yesu. Wao wawe wanaanza kukimbia wakisikia kuna mtu Ufufuo na Uzima amehamia hapa, wahame mtaa. Haleluya. Kulikuwa na mchungaji wetu mmoja alitumwa kule Mtwara. Alipofika akapata eneo la kanisa, akawa anajenga kanisa lake. Na mahali pale palikuwa pazuri kwa biashara nyingine tu. Akaja mtu ng'ambo ya barabara akajenga baa, na anapiga muziki mkubwa kuliko wa kanisani. Hebu waza, sisi tunatumia monitor, jamaa wamekuja na maspika ya bass makubwa full range, na lengo ni kuhamisha kanisa. Yani jamaa wanalaumu kwa nini kanisa lije kukaa hapa. Kwa hiyo wakaungana wakasema, tukiwapigia wa kanisa kelele wao watahama. Mchungaji huyo akawaza, akawavumilia, akawaambia basi tuheshimiane, ninyi biashara ya basi mnafanya jioni baada ya ibada, lakini kumbe na sisi tuna ibada jioni, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi vijana, siku ya Jumamosi mazoezi. Wakianza kupiga kule, ukienda kuwasemesha wanasema si mlisema nyinyi ni mchana. Wao wakawa wanatuvuruga sana. Siku moja mchungaji akiwa kanisani akasema, leo nataka nifunge hiyo baa. Watu wako pale wanakunywa. Mchungaji kaanza kukemea, katika jina la Yesu, pepo wote mlioko humu ndani ninakuamuru utoke humu, uangalie maeneo haya, mtu yoyote aliyeshika glasi ya bia umuingie katika jina la Yesu. Ayo, kuna wakapunguza muziki wasikilize maombi ya mchungaji. Anaomba kwa nguvu. Watu waliokuwa na bia zao mezani, kila mmoja tu achukua wallet, wewe dada chukua hela yako, hawaombi change, na hawakuwahi kurudi tena mpaka kesho. Kwa nini? Wale wanaolewa na wenyewe ni roho, wanaelewa na walikuwa wanajua anachokisema huo mchungaji hatanii. Sasa mtu mwenye akili anawaza, kama kuna pepo lilikuwa limempindisha mtu, limemfanya mlemavu, likitoka kule likiniingia mimi nitakuwaje? Je, nije niingiwe na pepo hapa kwa sababu tu ya bia? Dada chukua hela yako na chenji baki nayo, wakakimbia. Kwa tunatakiwa tufike mahali wana wa Mungu tuishi kwa staili hiyo. Majeshi majeshi. Mwingine katumwa, alipofika tu kapanga kwenye mtaa fulani, kaambiwa nyumba ya tatu kuna mganga wa kienyeji. Akaondoka akaenda kumfuata, akajitambulisha kabisa, mimi ni mchungaji, nimetoka Ufufuo na Uzima Dar es Salaam, nimeambiwa ya kwamba wewe ni mchawi, kazi yako kuloga watu, kupiga ramli. Akasema mimi sio mchawi, mimi ninawatetea watu, ninawaponya kwa kutumia tu dawa dawa. Akamwambia ukawaponyeshe kwingine, hapa mtaani hapa mimi ndio mmiliki halali. Nikikukuta baada ya siku mbili nitakachokufanya utajuta. Alafu akaondoka mchungaji, hajamwombea wala nini. Ameenda saa 9 mchana, Asubuhi wameamka, mganga amehama. Amekuja kufuatilia kwamba alimwambia nitakuja baada ya siku mbili. Amekuja anagonga, hakuna mtu. Majirani wanamwambia huyu mganga hatujui kilichompata. Juzi usiku alifungasha vitu vyake usiku wa manane akaondoka. Lakini unajua hiyo inatokeaje? Ujijue tu ya kwamba mimi ni roho na hawa hawawezi kunifanya chochote. Tatizo tu letu kubwa, tunajiangalia, mimi mgonjwa mgonjwa kwenye mwili, unawaza roho yako hivyo. Ninaamuru roho yako iamke kwa jina la Yesu. Roho iamke leo kwa jina la Yesu. Mungu akakataza, anasema wala msihiri asionekane kwenu, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa hiyo kuna mambo mengi mbalimbali ambayo yanamwinda binadamu, lakini mwisho wa siku yanalenga kwenye kuharibu roho yake ili mwili ufe. Na tulijifunza ya kwamba nia ya mwili ni mauti. Amen. Kwa hiyo roho ikifanikiwa kuteswa ikafungwa, basi mwili automatically utakufa. Sasa kuloga kwa kupiga mafundo ni kufanyaje? Kuloga kwa kupiga mafundo ni rahisi. Nilishawahi kukuambia ya kwamba kama vile ilivyo baraka na kulaani na uchawi, vyote vinafanyika kupitia maneno. Mtu anamwambia mwanawe, tazama harufu ya mwanangu ni kama shamba zuri. Huyu mtu anaondoka anabarikiwa. Mwingine anayemwambia mtini, mtu asile matunda kwako kuanzia leo. Mtini unanyauka, unakauka kabisa. Kwa na wachawi huwa wanafanya hivyo hivyo. Sasa kupiga mafundo huwa ni uchawi unaofanyika kwa kuchukua kiungo cha mtu au nywele zake au nguo au kitu chochote ambacho anakitumia. Kwa hiyo kile kinachukuliwa, kinafungiwa kwenye makitambaa fulani na yanaandikiwa na maneno fulani ambayo yanatakiwa yakupate na kunenewa maneno. Alafu kuna sehemu maalum wanaenda kuyaweka. Kuna fundo limefungwa, limenenewa maneno ya kwamba hayo yakupate. Na mimi leo, kwa sababu kufunga mafundo ni matendo yanayofanywa na kunenewa maneno, na kuyafungua mafundo ni kwa kunena maneno. Tofauti ni kwamba tunaongea kwenye ulimwengu wa aina mbili tofauti. Mimi nina operate kwenye frequency nyingine, wao kwenye frequency nyingine. Wana operate kwenye frequency ya kufunga, mimi nina operate kwenye frequency ya kufungua. Wana operate kwenye frequency ya kuua, mimi nina operate kwenye frequency ya kufufua. Wana operate kwenye frequency ya magonjwa, mimi nina operate kwenye frequency ya kuponya. Wana operate kwenye frequency ya kushindwa, mimi nina operate kwenye frequency ya kushinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyelogwa ili augue, ili apoteze kazi, ili aharibikiwe, ili biashara yake iharibike, leo tutafungua mafundo hayo na afya yako itarudi tena kwa jina la Yesu. Ulishawahi kujiuliza ya kwamba matatizo yako huwa yanaanza pale tu unapowaza nitoke hapa niende hatua moja mbele? Siku zote ukiwa hauna biashara yote unayofanya, hauna tatizo. Yaani wewe afya yako iko safi, una furaha, cha msingi tu hauna hela. Ukianza kuwaza tu nifungue kibanda pale, miguu inauma, mwili unauma, kichwa kinauma, macho hayaoni, unajiuliza tatizo gani? Tatizo ni kwamba zindiko lililofanyika, ulogaji uliofanyika, fundo lililofungwa ni kwamba wewe maisha yako yote uishi kuwa maskini. Lakini umaskini na wewe una jambo ambalo Mungu anataka ulifanye, umaskini hautakupeleka mbele. Ni kweli unaweza ukaendelea kuishi maisha yako mpaka unawaza bora tu nikae bila kufanya kazi, kwa sababu nikianza kufanya kazi ninaumwa. Hiyo sio ufumbuzi.
Ufumbuzi ni kwamba upate maarifa haya, unielewe leo, uyafuate yale mafundo, tuyafungue mafundo hayo, tuyachome moto ili utoke uende tena mbele kwa jina la Yesu. Kama ni mtu anaenda kwenye biashara, akimbie mbio aende kwenye biashara. Kama ni mtu anatakiwa kupandishwa cheo, afya yake ikae vizuri, arudi akakae kwenye kiti chake, kwa sababu inawezekana kuna mtu ambaye anahofia tu ya kwamba wewe unahatarisha cheo chake kazini. Wana wa dunia hii, sema huwa hawawezi kukunyamazia utoke ulikotoka, wewe ndio upite mbele yao. Ni sisi walokole tu. Ni sisi au ninyi? Ninyi walokole, mimi simo. Ninyi walokole tu ambao mnasemaga namwachia Bwana. Wao wana wa dunia hawaachii Bwana. Yaani hata bwana wao shetani hawaachii. Wanakimbia kwa ndugu zao waganga wa kienyeji. Yule binti kamaliza kusoma na mimi sijasoma kama yeye, atakuja kuwekwa kuwa bosi wangu, fanya la kufanya nisaidie, mimi simpendi. Huyu mzee anasema nitakusaidia, kalete mbuzi mwenye barango jeupe kichwani, mwili wote mzima mweusi, awe na barango jeupe tu kichwani. Huyu mama kama barango jeupe linapatikana Mbulu, ataagiza mbuzi, ataenda kuletwa kutoka Mbulu, atabebwa, atapelekwa Bagamoyo kwenda kumshughulikia mwana wa Mungu ambaye anasema mimi sasa hivi nishasoma, mambo mengine namwachia Bwana. Namwachia Bwana. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo unapomwachia Bwana, na yeye alishakuachia. Kama wana wa dunia, ndio maana maandiko yanasema wana wa dunia katika uovu wao wana hekima kuliko wana wa nuru. Kwa nini? Hao wana wa dunia hawaachiagi huyo baba yao shetani, hawaachiagi yule. Kukiwa na issue anaenda anaishughulikia. Na ndio matatizo mengi walionayo sasa hivi watu wanaojiita walokole. Sisi wana wa Mungu hata hayatuhusu. Majeshi. Sasa, baba sasa mbona unatugeuka? Sijakugeuka. Unatakiwa ujue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na hayo hayakuhusu. Lakini kabla haujayakimbia hayakuhusu, ni lazima tuyafuate mafundo yao, tuyachome moto yale mafundo, alafu kila mtu atoke ili tuweze kwenda kwenye hatima zetu kwa jina la Yesu. Ugonjwa wako ni kweli una maelezo ya kitabibu, ya kidaktari kabisa. Ugonjwa una maelezo ya kidaktari, lakini umeanzia wapi? Umeanzia wapi? Shina lake ni nini? Chanzo chake ni nini? Chimbuko lake ni nini? Mwisho wa siku ukifuatilia rohoni. Hapana baba, waliniambia, walinipima kabisa, wakasema nimepata ile nini inaitwa ile skelorosisi. Ndio ni sclerosis kweli, lakini imetoka wapi? Imetoka wapi? Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa pili. Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Ya kwamba huyu alikuwa ni mfalme, amedondoka chumbani kwake, lakini yeye akili zake zinamwambia Kudondoka huku sio kwa kawaida. Kudondoka huku lazima kutakuwa kumesababishwa na jambo mambo fulani fulani. Hebu nenda kaulize kwa Beelzebubu, je, mimi ni kweli nimedondoka? Isho hapa nitapona mimi? Au nilipodondoka hivi ndio kufa kumewadia? Inatufundisha ya kwamba kuna watu ambao kimsingi wakiwa wanakuangalia wanajua hata utaishia wapi. Wakiwa wanakuangalia wanajua kesho maisha yako yatakuwaje. Wakiwa wanakuangalia wanajua hata lile lililokupata wamesababisha wao. Kwa hiyo haiwezekani waliosababisha tatizo uwafuate hao hao tena kwenda kuwauliza kama nitatoka kwenye hili tatizo. Ni lazima upate mtu mwingine au level tofauti ambayo iko superior, ambayo inaweza ikakupa maelekezo ya kwamba kwenye hili ulilolifanya limepangwa ya kwamba ufe, lakini mimi ninalibatilisha, ninaamuru uishi kwa jina la Yesu. Hezekia na yeye anaumwa. Alipokuwa anaumwa sana, akatumwa nabii wa Mungu kwenda kumwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa sababu utakufa. Yeye akasema mimi sasa hivi siwezi kufa. Akakataa. Biblia inasema akageukia ukutani, akaanza kulia, akaomba sana. Alipolia sana, Mungu akamtuma nabii huyo huyo, nenda akamwambia Hezekia ya kwamba hatakufa, nimemuongezea miaka 15, na ishara ni hii hapa ya kwamba siku ya tatu atakwenda hekaluni. Ya kwamba kuna mamlaka inasema utakufa, na mamlaka hiyo hiyo ina uwezo wa kubatilisha. Lakini kuna mamlaka nyingine ikisema utakufa, hata kama wakiahirisha hawana uwezo wa kubatilisha. Kwa hiyo hauwezi ukaambiwa ya kwamba utakufa ukaenda kwa waganga kuuliza ya kwamba hivi nitakufa. Watakwambia tu hautakufa, lakini mwisho wa siku utakufa. Hata kama wakikwambia utakufa, hauna la kufanya. Ndiyo maana asubuhi ya leo nimesimama kama nabii wa Bwana, kama masihi wa Mungu, kama mtu wa mbinguni, nikutangazie ya kwamba wao wamepanga utakufa, mimi ninasema hautakufa. Wao wamepanga uteseke, mimi ninaagiza hautateseka. Wao wamesema utashindwa, mimi ninasema utashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mamlaka iko nyuma yangu, mamlaka ya mbinguni, ambayo mamlaka hiyo inaidhinisha kila neno nalolisema. They are the signature behind every word that I say. Kuna malaika maalum ambao wapo sasa hivi ambao nikisema neno wanakwenda kulitekeleza. Vile vile kuna malaika wa giza ambao mafundo yakipigwa na wenyewe wanakwenda kuyatekeleza. Leo ninasitisha kazi zao kwa jina la Yesu. Ninasimamisha kabisa kazi za malaika wa giza wanaotekeleza mauti juu ya watu, wanaotekeleza magonjwa juu ya watu, wanaotekeleza kushindwa. Ninasimamisha kazi zao katika anga na katika nchi. Hawana mamlaka ya kutenda kazi katika anga la Dodoma lote, katika wilaya za Dodoma, katika kata zake, katika vijiji vyake, katika mitaa yake na katika nyumba moja moja, kwa jina la Yesu. Imeenda hiyo, imekuwa kwa jina la Yesu. Nataka tuombe asubuhi ya leo, sijui ni mchana, jioni, kwangu mimi muda haumati sana, lakini ninachotaka nipate mtu ambaye leo atawaambia kabisa wachawi wa mji, atawaambia kama ni ndugu, kama ni rafiki, kama ni bosi, kama ni mfanyakazi mwenzako, kama ni mfanyabiashara, mahala popote walipo, wao na irizi zao, manuizo yao, mabaya walioyakusudia juu yangu, asubuhi ya leo ninayakusanya hayo mabaya kutoka kwa watu mbalimbali, nayakusanya ya kazini, nayakusanya ya kwenye familia, nayakusanya yawe rundo kubwa, yawe rundo kubwa Kabisa la matatizo walionikusudia, alafu baadaye nitachukua rundo hilo nitawapelekea, hilo rundo litawafuata. Kama wanaishi vijijini Tabora, kama wanaishi Iringa, kama wanaishi Mbeya, kama wanaishi Mwanza, wanaishi Shinyanga, wanaishi Kagera, haijalishi wanaishi wapi, hata kama ni nje ya nchi, hilo fundo lao litawarudia leo, hilo fundo lao litawapata leo, hilo fundo lao litakuwa sehemu ya maisha yao leo. Yale walionikusudia yanipate mimi, yaliyokusudia yakupate wewe, tunayarudisha yawapate wenyewe. Mahala popote walipo yatawapata vile vile. Jambo ambalo ulijui ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho huwa hakuna uumbali. Nikisema natoka, unatoka. Ukisema nawajia, wanakuona wamekuja kwenye anga zao. Leo ni zamu yao kutukimbia. Tumewakimbia vya kutosha. Leo ni mwisho wa kuwakimbia wachawi, ya kuwakimbia waganga, ya kuwakimbia wasoma nyota, ya kuwakimbia wanaologa kwa namna yoyote. Leo ni zamu yao kukimbia kwa jina la Yesu. Anayenielewa sema amen. Sema tena amen. Hebu simama pale ulipo. Nataka mtu mmoja ambaye ataomba leo maombi ya kushambulia. Kama ni maombi ya rehema umeomba sana. Kama ni maombi ya hema umeomba sana. Kama ni Esther style umeomba sana. Kama ni Yona style umeomba. Sijui uliingiaje kwenye vilindi vya maji, lakini maombi ya aina mbalimbali umeomba. Lakini leo nataka tuombe maombi ya kumfuata adui na kumshambulia. Baba yetu alituambia siku moja, akasema hali ya mwilini ya Israeli ndiyo hali ya mwilini ya watu wa Mungu. Kama ukiona kuna vita inaenda mahali, ina maana kuna adui wa Mungu anapigwa. Kwa leo ninakutaka wewe Israeli wa rohoni, piga kila adui, usimwonee huruma. Akikujia akilini, yaani ukiwa unaomba rabashando na rata ya mashata, likaingia jina la Asmani, sijui mfanyabiashara mahali, mpige kombora, lipua huyo. Ni lazima ujue ya kwamba wewe ni roho, na roho ina uwezo wa kuona, roho ina uwezo wa kukumbuka, roho ina uwezo wa kujua ya kwamba jina lililokuja sasa hivi lina uhusiano na mateso yangu. Na kufundisha, this is a high level. Mtu wa kawaida tu huwezi kuelewa, lakini wewe ukiwa unaomba remoshita hemasandora kataya elebosetereboshata iriamosandorobo Athmani rikota na kufuata kwa jina la Yesu, fyatuka, fyatua, usimwache yoyote yule. Ukilipata jina lake ujue ufumbuzi umekuja huo. Haleluya. Kama ni kazini wafate, ukiwa hapa hapa uwaibukie. Kesho watakuja kukwambia we unanitafuta nini? Waambie kama hautaki nikutafute na we niache, na hii ni siri yetu. Nikisikia kwa mtu utanielewa. Mwambie kama hautaki nikufuate niache, na hii ni siri yetu. Ukimwambia mtu nitarudi tena. Majeshi, majeshi. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninaomba unisamehe makosa yangu na uovu wangu na dhambi yangu yote kwa damu ya mwana kondoo, maana wewe ni Mungu wa kuokoa na njia za kutokea mautini zina wewe Mungu Yehova. Baba, Baba, kila kosa nililolifanya adui zangu wakapata nguvu juu yangu, leo ninatubu kila kosa, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavaa mamlaka na uweza na nguvu, ninavaa kinywa Chenye nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavaa silaha zote za Mungu katika jina la Yesu. Ninautwaa upanga wangu wa rohoni ambao ni neno la Mungu katika jina la Yesu. Ninavaa viatu vya utayari kumkabili adui katika jina la Yesu. Ninavaa dirii ya haki kifuani mwangu katika jina la Yesu. Ninavaa element ya wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo kila mtu nitakayemsemesha atasemeshwa, wowote nitakaowatuma watakwenda. Ninavaa mamlaka ya kuagiza ikatekelezwa. Ninavaa mamlaka ya kusema ikawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa namna ya rohoni ninafuata kila mafundo ya rohoni, ninayachoma moto katika jina la Yesu. Mafundo ya ugonjwa, mafundo ya kuchanganyikiwa, mafundo ya kuharibikiwa, mafundo ya kuharibu biashara, mafundo ya kutokuzaa. Leo katika jina la Yesu, hebu anza kuyafuata mafundo hayo. Kila mtu kwa bidii kabisa omba kila mafundo yaliyotengenezwa yafuate kwa namna ya rohoni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Indaramashatalala, eriapakatarabashandeleleborekaraba, eriapokataramashatalala. Nayafuata mafundo, nayafuata mafundo baharini, nayafuata katika anga, nayafuata kwenye majumba, nayafuata kwenye miti, nayafuata kwenye misitu, nayafuata kwenye milima, nayafuata kwenye mabonde katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Eriapakataramashandororo, eriabasotaraba, eriapakatarabashatalala, eriamositarabashandororo, eriamoseterebashatalala, eriakatayamashantororo, eriabasotarabashatalala, ikariamamamamama, eriabosatarabashata. Wachawi wa mji, waganga wa mji, waganga wote, wachawi wote, na waibukia na wafuata kwa damu ya mwana kondoo. Piga hao, piga kwa jina la Yesu, na wapiga, na wapiga, piga kwa damu ya mwana kondoo, na wakimbiza kwa moto. Eriapakataramashata, eriapakataramamamama, na nyosha mwali wangu wa moto, ikariamamamama, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, eriapakataramamamama, eriamoseterere, eriakatayamashata, eriakorabasandorobo, eriabashatalalabarendere, eriabobosikalabarendere, eriamashataya, ekoriakatatata, eriabashatalama, eriakotariamashandorobo.
Yonduna makapa setelianduna makapa elia roma katata sanduna makapaya elianduna makapa yonduna makapa sunta marianduna ma erada kapa sata parabakoria elia kopa santa maria ramanda ekapa sota kapa. Natumia damu ya mwanakondoo ya hando kapaseke likaparabakoria olianduna makataya esaka karabakoria elianduna makapa elianduna makapa setelele bakoria elia makantaya esaka karabakoria. Kila kilichopandwa kwa ubaya ayoda kapatatata na kifuata kwa jinsi ya roho, maana imeandikwa huwafanya malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Irama kotapaseo ekaporiandonama elandona makataya esakakarabakoria eliandona makata ekaposa tapalilabakoria eliandona makataya. Ninaivamia akopota eliandonama erandona makataya, kuzimu ya angani, kuzimu ya nchi kavu, kuzimu ya majini, katika jina la Yesu Kristo. Osakapa eliandona makapa indona makataya esakakaramanda, ninawapiga kwa jina la Yesu.
Kila mafundo yaliyofungwa kwa jina langu leo, leo ninayaunguza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kila mafundo leo nayaunguza kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kila mafundo, kila mafundo, mafundo ya damu yangu, mafundo ya kucha zangu, mafundo ya nywele zangu, mafundo ya nguo zangu, leo Kwa damu ya mwana-kondoo ninayachoma moto popote yalipo, popote yalipo, ninayafuata kwa namna ya rohoni, ninayakusanya na kuyachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mafundo, kila mafundo, mafundo ya damu yangu, mafundo ya kucha zangu, mafundo ya nywele zangu, mafundo ya nguo zangu, leo Kwa damu ya mwana-kondoo ninayachoma moto popote yalipo, popote yalipo, ninayafuata kwa namna ya rohoni, ninayakusanya na kuyachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mafundo yote yaliyoandikwa jina langu, jina la watoto wangu, jina la ukoo wangu, jina la familia yangu, leo kwa jina la Yesu ninayafuata mafundo hayo na kuyaunguza moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mafundo yote yaliyoandikwa jina langu, jina la watoto wangu, jina la ukoo wangu, jina la familia yangu, leo kwa jina la Yesu na wafuata mafundo haya na kuyaunguza moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wanyama wote, wanyama wote, wanyama wote waliobeba mafundo ya kichawi, leo ninawatupia moto, nawatumia moto.
Kwa namna yoyote, kwa mambo yote, kwa namna yoyote waliobeba mafundo ya kichawi, leo nawatupia moto, nawatumia moto zote, moto, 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 moto katika anga, moto katika nchi, moto ofisini kwangu, moto kwenye biashara yangu, moto kwenye familia, moto, moto.
Sema moto, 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 moto katika anga, moto katika nchi, moto ofisini kwangu, moto kwenye biashara yangu, moto kwenye familia, moto, moto. Ninawashambulia wachawi wote na walogaji na wapiga ramli na wakuu wao, kwa jina la Yesu ninawashambulia, ninawashambulia kwa damu ya mwana kondoo.
Nawashambulia wachawi wote na walogaji na wapiga ramli na wakuu wao, kwa jina la Yesu nawashambulia, nawashambulia damu ya mwana, ninawapiga mishale, nawatumia moto kwa damu ya Yesu.
Ninawatumia mishale, ninawatumia moto kwa damu ya Yesu. Ninaagiza sasa moto kwenye nyumba za waganga, kwenye nyumba za wachawi, kwenye nyumba moja moja, kwa jina la Yesu.
Naagiza sasa moto kwenye nyumba za waganga, kwenye nyumba za wachawi, kwenye nyumba moja moja, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yes. Kesho nataka niendelee na somo hili, lakini tutaangalia madhara ya kuishi sehemu ambayo kumefanyiwa manuizo, uchawi wa kufanya manuizo. Kuna mtu inawezekana tatizo lako ni kwamba unafanya kazi sehemu ambako kulishafanyiwa manuizo, ya kwamba akija mtu yeyote wa haki asifanikiwe mahali hapo. Kwa hiyo unapokwenda pale unapata ugumu kwa sababu ya manuizo yaliyopo. Kuna mtu mwingine unafanya biashara, inawezekana sehemu hiyo wakati kuna jengo kuna manuizo yamefanyika. Kwa hiyo unapokwenda pale kama mtu wa Mungu, unaweza ukawa unafanya kazi lakini fedha zote zinaenda kwa wale waliofanya manuizo. Kwa hiyo kesho Jumatatu tutaangalia uchawi wa kufanyiwa manuizo, ambako mtu unaweza ukawa umepanga kwenye nyumba, nyumba hiyo hujui historia yake. Na bahati mbaya waga tunaingia tu kwenye nyumba, hatujui historia yake, wala hauombi wala hauiti watumishi wa Mungu wakaiweka wakfu. Kwa hiyo wewe unaingia tu. Kwa hiyo unapokuwa unaishi mle, yale manuizo yanawahusu wote wanaoishi mle ndani. Amen. Kwa leo tumeangalia kulogwa kwa kupiga mafundo na kuvunja uchawi wa namna hiyo. Kesho tutavunja uchawi wa manuizo.
Haleluya! Ni baraka kumsifu Mungu wa majeshi kwa kuimba na kucheza. Amen. Haleluya, tutaimba milele mbele za Mungu wetu wa milele.
Mtu anataka kumtolea Mungu zaka au shukrani maalum, basi ni wakati wako. Kwa jina la Yesu, watoto hao wa kike na wa kiume wamekuwepo kwenye nyumba yako kwa muda ulioendelea sana. Ninawabariki kila mmoja atakapokuwa anarudi katika hema yake, hema ya nyumba yake anamoishi. Ninaamuru malaika wa kumtangulia njiani. Ewe malaika wa ulinzi, malaika wa kufungua milango, malaika wa kupeleka baraka za kila aina, za afya, baraka za utu wema, baraka za kuleta watu na mataifa kutoka kila kona. Ninakuamuru uwe katika nafasi yako, peleke baraka kwa mtu huyu. Ninaamuru watu hao wawe na afya njema. Ninaondoa uonevu katikati yao. Yeyote atakayewaonea, ninaandaa adui mbele wa kumwonea yule adui, adui wa adui yake, adui wa adui yake, apigane na kulipa gharama ya vita katika jina la Yesu. Ninaamuru watu hao wawe na afya njema. Baba, uwalete tena siku ya Jumatatu, uwalete siku ya Jumatano, uwalete tena siku ya Ijumaa kwa ajili ya kupata hekima yako katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.